Umeniona unaanza kupagawa, sio? Kinachofanya kupagawa sasa hivi ni nini? Catherine, nimezungumza na wewe kirafiki, sio mara moja wala sio mara mbili. Hili eneo sio zuri kufanya biashara kwako. Ni unakuwa mbishi ndugu yangu.
Dada, naomba unisamehe dada yangu. Nimeelewa yote lakini nashindwa kuacha biashara kutokana na maisha yangu ninayoishi na mtoto dada yangu. Mtoto anasoma, nalipa kodi dada. Nitaishije bila biashara dada yangu?
Catherine, sijakuzuia kufanya biashara, kuwa muelewa. Umenielewa? Hili ni eneo la barabara, sawa? Manispaa haitaki watu wafanye biashara kwenye maeneo ya barabara. Nimeanza na wewe leo, kesho nitamalizia na wao wengine. Alafu kingine, ikitokea siku leo nimekosa barabara ukaja kupasua vitu vyako hapa, utafanya nini? Acha ujinga Catherine. Leo nitakuonyesha kwamba hata sheria pia ina nguvu. Maana nimeongea na wewe katika hali ya kawaida, hutaki kunielewa. Chukua sufuria. Tena nimeanza na wewe, namalizana na wengine wote hapa ambao mko karibu na barabara.
Dada, nisikilize mwanamke mwenzio dada.
Dada dada nini?
Naomba unionee huruma dada, sina mume mimi. Nalipa kodi dada yangu, na mtoto mdogo dada, ana baba mimi namlea dada yangu. Nitaishije dada?
Usinipigie magoti tafadhali. Mimi sio Mungu. Anipigie magoti ni Mungu.
Safi, vipi shoga yangu?
Salama Kase, za kuamka.
Salama, umeamkaje?
Tunashukuru Mungu.
Shoga yangu mimi natoka, ila naomba uniangalizie mwanangu. Nila leo hatujalala, amechemka usiku.
Tatizo nini tena?
Hata najua shoga yangu anachemka, amepandisha joto, tena usiku hatujalala hata kidogo.
Pole Kase.
Ndio hivyo shoga yangu, mimi nitatoka, lakini naomba nichungulie chungulie ndani muangalie mwanangu.
Usijali Manila. Mimi nipo.
Sina hata mia. Nikisema na mimi nilale itakuwaje?
Basi usijali.
Haya.
Mungu atamuwapa.
Haya.
Hali ya hewa unajua sasa inabadilika.
Umi, kuna changamoto mimi nakwambia nimekuita ili nikwambie. Umeelewa? Siku hizi biashara haiendi vizuri kabisa kama vilivyokwenda mwanzoni. Tena hauko makini kabisa na biashara. Kila siku nakwambia. Yaani sijui vitu vinaendaje, maana kila siku naongeza kutoka ila mfukoni naweka huko na biashara. Ukikaa wewe biashara haiendi kabisa. Nimegundua kwamba unakopesha sana na huwezi kudai na watu hawaleti pesa. Sasa duka lenyewe hili mama yangu, likienda hivi na kweli kukopesha, tutafilisi duka. Shida nini?
Mimi naona tu labda mambo tu hayajakaa sawa, lakini mimi naona naenda sawa.
Sasa ngani tunakula sana duka linazidi kufilisika maana yake nini? Nitakuwa sikuachi sasa mimi. Hebu kaiti soda, nenda kunipa kwa giza. Kwambie keti 7.
Achanganye.
Yes, achangane nani zote. Sawa.
Okay.
Ha tena uende upite kwa kina nani sijui kwa kina nani sio kina Seba kina nani. Nenda rudi hapa.
Mambo.
Safi, mzima.
Mzima sijui wewe.
Ah, nashukuru Mungu nimekuwa natoka kule unang'aa tu na waka unakuja mtoto akasema wow, anakuja. Karibu sana mamangu.
Haya, asante.
Anaingia ndani au nakusikiza baba?
Naomba unisikilize hapo hapo.
Aya, karibu.
Sasa Muha, mimi nina shida ya mchele kilo 3 tu. Naomba nikopeshe mchele kilo 3, nikafanye biashara zangu, alafu siku mbili hizi nakuletea pesa yako yote.
Sio mbaya kwa sababu nilijua tu kama anakuja kukopa. Huyu mwenda bwana nimekuwa nao anakuja nao, nikasema huyu anakuja kukopa. Sasa si unakumbuka nakudai?
Nakumbuka, ndio maana nimerudi tena.
Tena kudai ulikuja hapa ukachukua mchele, ukachukua unga, ukachukua mafuta, ukasema jioni Muha nakuletea. Lakini leo siku ya tatu hujaniletea pesa yangu. Sasa anawezaje kumkopesha mtu ambaye namdai? Ni sahihi kweli? Si nitafilisi hii duka, iko sawa?
Muha, hapa katikati kidogo kuna mambo yangu yaliingiliana. Ila sasa hivi nataka nirudi tena kwenye biashara. Mimi nina imani pesa zako nitaleta zote. Wewe nipatie tu mchele kilo 3, wala usiwe na wasiwasi na mimi.
Kama unataka nikukopeshe, nenda kwanza, tafuta pesa yangu ambayo nakudai, leta hapa, mimi nitakukopesha unachokitaka. Lakini vinginevyo siwezi kukukopesha, siwezi kulimbikiza deni juu ya deni, maana nakudai. Kama nakudai angalia duka yenyewe lilivyo maskini. Nioneni huruma basi. Mimi ndo nikifilisika mtaanza kunicheka. Oh, Muha alikuja hapa tajiri kweli kweli. Sasa kafilisika. Ah ah. Siwezi kukopesha mpaka ulipe madeni yangu yote. Sawa?
Muha, ina maana uniamini?
Hapana. Nakuamini sana, sana sana sana. Wala sio issue ya kutokuamini. Lakini sina kudai ila basi mimi nipo tayari kukopesha.
Na sio kilo 3. Nitakupa mchele hata kilo 20. Nitakupa chochote ambacho unataka kwenye duka langu. Lakini unakumbuka ule mpango ambao mimi tuzungumza kuhusu ombi langu? Vipi sasa, umelikubali au bado liko vile vile? Na nakuahidi kama utalikubali, chochote ambacho nakitaka, sio tu mchele, hata pesa za mauzo zote naweza nikakupa. Ukitaka mafuta, na tena sitakupimia mimi, utakaa mwenyewe dukani. Unachokitaka nitakupimia, unachokitaka unajipimia mwenyewe kwa nguvu zako, kwa akili yako. Alafu ndio mtu mzuri sana wewe. Si unaona ulivyo? Umekuibuka tu, umekuwa mtu ajabu ajabu. Lakini nitakununulia lotion safi, manukato mazuri, utakuwa kama wanawake wengine, utawazidi mantini zako wote. Hebu nikubali ombi langu basi.
Muha, sijategemea umaskini wangu siku moja utakuja kuvunja utu wangu.
Ah, sasa utu hauingiani na pesa. Utu unabaki peke yake na shida iko pale pale. Achana na utu, jali shida yako.
Nipo tayari kuivumilia njaa yangu, lakini hiko unachoniambia wewe siwezi kukifanya na sipo tayari kabisa.
Yaani vumilie njaa wewe. Njaa inavumilika. Unajua njaa vizuri wewe. Okay fine, unaweza ukachagua. Kama njaa ni bora kuliko maneno yangu ni sahihi. Ila ukigundua kama maneno yangu ni bora kuliko njaa, basi nakukaribisha. Nafasi bado iko wazi. Nitakudumia vile ambavyo nataka. Haina shida. Nikopeshe, nikopeshe kopeshe tu.
Mama Lishe.
Fundi.
Mambo.
Poa vipi?
Safi na vipi?
Poa mzima.
Fresh.
Karibu.
Masaa ya sasa hivi. Tunapata kitu kweli?
Yaani wewe wala usijali, napika niambie.
Basi mimi nataka leo sahani 8 za mchana, pia jioni tuletee sahani zingine 8.
Mbona leo usiku zege yalilali nini?
Kwa sababu leo tunamwaga zege, kwa hiyo itabidi tufanye hivyo.
Basi wewe wala usijali fundi, chakula kitafika kwa wakati tu, usijali.
Basi uhakikishe bwana, usije karibu wafanyakazi wangu wakaibika mchana kwa sababu yako.
Usijali, yani wewe usijali, wewe nenda. Mimi mapema tu hapo naingia. Usijali wala nini? Mimi chakula lazima kifike.
Basi haina tatizo, mimi naondoka, sawa?
Haya poa, kazi njema basi.
Kwako pia.
Haya poa.
Asante sana.
Haya karibu.
Asante.
We Marwa. We Mkuria una matatizo sana wewe. Ah, shida yako sema yako madogo madogo sana bana, mayai madogo kama nguchiro bwana, ndio maana ukimbia. Lete mayai ambayo yanaeleweka. Unajua wateja wangu wengi ni wateja wa chipsi. Wa viazi viazi. Kwa nataka mayai makubwa angalau kidogo maisha yaende vizuri. Sasa mayai vidogo ndio maana ukimbia kimbia. Safi. Ah, kama nivyo sawa, lete tray 10 sasa. Hiyo moja nyongeza hiyo. Ah, nakupigia. Ah, basi sawa, uko tayari niambie tu, haina tabu. Karibu.
Asante Muha, mambo?
Safi cheupe mzima.
Salama, sijui wewe.
Na mimi binti akuhudumie.
Hapana, naomba unisikilize. Sasa Muha, lile ombi lako mimi nimelikubali
We, kweli?
kweli, lakini Muha, sio kama nimekubali nimependa. Nimekubali kwa sababu mimi nina matatizo.
Basi sijali. Mimi na kwanza asante. Lakini mimi nakuhakikishia shida yako ya kwangu nitaibeba. Sawa? Nitakulindia shida yako vile ambavyo inatakiwa na nitakusaidia kile ambacho nakitaka. Sawa mamangu? Sasa mwana zile frame pale. Kanisubiri kuna zile frame nyuma, kuna frame mpya pale zinapojengwa jengwa zile.
Sawa Muha, basi usichelewe.
Ah, sasa hivi nakuja, nenda chapa basi nakuja.
Ila Muha, huna huruma wewe.
Ah, huruma nitakuwa nayo tu. Wewe kanisubiri pale nakuja. Unaelewa? Nisubiri nakuja. Umi! Umi! We Umi! Umi! Ah, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nyuma kwa sababu nilijua wewe upo.
Sasa kaa dukani hapa.
Sawa.
Mimi na jamaa zangu hapo naenda kuangalia matatizo ameniita kidogo. Naenda kusuluhisha kesi. Kwa naomba ukae dukani, hakuna ambaye kukopesha.
Sawa, nakuelewa.
Narudi sawa?
Ingia dukani usikae hapo. Kwa nini ukakaa nje? Kaa dukani, mteja akija namhudumia kirahisi.
Umeniona unaanza kupagawa. Kinachofanya kupagawa sasa hivi ni nini? Catherine, nimezungumza na wewe kirafiki, sio mara moja wala sio mara mbili. Hili eneo sio zuri kufanya biashara kwako. Ni unakuwa mbishi ndugu yangu.
Dada, naomba unisamehe dada yangu. Nimeelewa yote lakini nashindwa kuacha biashara kutokana na maisha yangu ninayoishi na mtoto dada yangu. Mtoto anasoma, nalipa kodi dada. Nitaishije bila biashara dada yangu?
Catherine, sijakuzuia kufanya biashara, kuwa muelewa. Umenielewa? Hili ni eneo la barabara, sawa? Manispaa haitaki watu wafanye biashara kwenye maeneo ya barabara. Nimeanza na wewe leo, kesho nitamalizia nao wengine. Alafu kingine, ikitokea siku leo nimekosa barabara ukaja kupasua vitu vyako hapa, utafanya nini? Acha ujinga Catherine. Leo nitakuonyesha kwamba hata sheria pia ina nguvu. Maana nimeongea na wewe katika hali ya kawaida, hutaki kunielewa. Chukua sufuria. Tena nimeanza na wewe namalizana na wengine wote hapa ambao mko karibu na barabara.
Dada, ni stili mwanamke mwenzio dada.
Dada dada nini?
Naomba unionee huruma dada, sina mume mimi. Nalipa kodi dada yangu, na mtoto mdogo dada, ana baba mimi namlea dada yangu. Nitaishije dada?
Usinipigie magoti tafadhali. Mimi sio Mungu. Anipigie magoti ni Mungu. Ila nimeamua kufanya hivi ili siku nyingine ujifunze.
Tena jamani. Latifa. Ala Latifa. Kwa joto limepanda sana. Latifa shogangu, naomba niangalizie mwanangu shogangu. Ndio nimekuja huku kujitafuta nije kumchukua mtoto kumpeleka hospitali shogangu. Sasa Latifa, nikirudi nitaendaje hospitali bila hela? Yaani nimekuja kunipata hata kiasi kidogo cha kwenda kuanzia. Mambo ya dawa nitajua baadaye. Sawa shogangu, naomba uniangalizie huyo mtoto. Ni stili shogangu, mwanamke mwenzio ni stili. Da. Basi sawa shogangu, wala usijali, mimi nakuja, wala msinifikirie vibaya. Aya sawa.
Nini tena?
Yani Muha, huwezi amini majanga juu ya majanga.
Kwa nini sasa mama?
Huwezi amini ule mchele ulionikopesha. Afisa mtendaji amekuja amebeba vitu vyote na amenizuia ile eneo nisifanye tena biashara.
Sasa kwa hiyo unataka mchele mwingine?
Hapana. Nilikuwa naomba kama itawezekana lile swala tulirudie tena, unipatie pesa kidogo maana nimepigwa simu mwanangu anaumwa. Afu sina hata kiasi cha pesa.
Kunipa huduma? Basi mimi niko tayari. Nitakupa pesa unayoitaka. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa natamani sana turudie. Kwani vipi lakini ulienjoy?
Muha bwana, achana na mambo hayo. Mwisho nina shida bwana.
Basi pia nilienjoy kiasi ambacho nikawa hata nataka nije kwenye ubanda wako ule nikutafute tena. Ila kwa sababu umekuja, basi mimi nashukuru. Sasa weka nisubiri sasa. Tongoza lakini subiri pale mbele kidogo nakuja.
Sawa basi usichelewe.
Sasa na nani nakuja ni kwamba tu uzuri dada yupo mimi nakuja. Sawa. Utangulia tusiongozane ndo nakuja. Tangulia tena pale pale, sio pale pale, sehemu nyingine pale.
Sister huyo.
Oh, karibu.
Asante fresh eh.
Fresh, mbona wangu wangu?
Sikiza sister nikwambie, mimi sio mbea, mimi sio mnafiki. Lakini kilichonileta hapa kitu hicho kimoja. Unajua dada yangu, mimi anayokuwa anaendelea mimi anakuwa kama ananistua. Leo kuna dada mmoja kaja anaitwa Kase. Sijui unampata mama, sijui mama Niran.
Ah, yule Kase yule mama Nila yule binti mweupe mweupe.
Huyo huyo.
Mimi namjua yule.
Lakini siku hii ya leo kaja mara hizo mara tatu. Mara kwanza kaja kaondoka. Mara pili akaja tena akaondoka na shemeji. Mida hii ninavyokuambia kaja tena kaondoka na nani? Na shemeji. Na mazungumzo mimi sielewi, yani nahisi kama pale shemeji anapita vile, lakini sina uhakika sana. Sina uhakika, sijui unanielewa, lakini nahisi yani. Sababu mimi sielewi, akija pale muda mwingine anapimiwa unga, mchele, sasa Mimi sipendi, unajua dada yangu, sasa mazingira kama yale yanakuwa yanatokea, lazima kidogo nistuke.
Alafu unajua nilikuwa nasikia sikia yule binti anatoka na mume wangu. Sasa leo nimepata uhakika.
Sasa pressure acha. Mimi sijui kadondoka hapo ukanitia kesi, mimi shemeji akaniona mimi mnafiki. Sasa sikia. Mimi dukani pale kaniachia, hamna mtu. Acha mimi niende dukani, lakini sasa usimwambie kama mimi ndo nimekwambia.
Sikutaji. Ila yule binti nitamkomesha, nijue vizuri eh. Nitamuonyesha kama mimi ndo mke wa Mua. Yani yule binti subiri, nitamkomesha.
Basi poa, mimi naenda dukani maana nimemwacha pale hamna mtu. Fresh.
Kazi.
Sasa utaanza kutoka wewe hapa, sawa eh? Maana kutoka tunaongozana kama tunatoka kanisani au shule sio nzuri. Anza kutoka wewe afu nitoke baadaye. Watu wataanza kutoa ndoa kwenye jumba, itakuwa sio kitu kizuri kwa kwangu na kwa jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo wataanza kutoka, kama utakutana baadaye sawa.
Muha, mbona nifanyia hivi lakini? Mimi 3,000 itanisaidia nini na shida zangu?
Sasa ushangae 3,000, maana yake 3,000 unaona ndogo au unaona haikufai. Mimi sina hela nyingine. Unaamka asubuhi nimetoa hela guest. Nimekupa mchele. Unajua mchele thamani yake kiasi gani wewe? Nimetoa dukani kwangu nimekupa. Bado ushukuru, unaanza kulalamika.
Sawa. Lakini kwa pesa hii mimi naenda kunisaidia nini? Na nimekwambia kabisa nina matatizo jamani.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hata kama una shida kiasi gani, umekuja kwambia una shida na mimi nimeamua kukusaidia. Hasa nakusaidia 3,000. Hiyo 3,000 wenzako wanaitafuta. Hiyo 3,000 ndio faida yangu mimi kuanzia asubuhi mpaka jioni dukani kwangu. Ndio faida hiyo. Kuna wenzako wapata hata shilingi 1,000 ya kula. Unapo 3,000 unalalamika, 3,000. Unalalamika 3,000. Muona hela ndogo hiyo? Nitakuwa sikupi pesa siku nyingine. Siku nyingine una shida usinifuate mimi. Nitakuwa sio hela yangu kukupa.
Muha, 3,000. Mimi 3,000 haiwezi kunisaidia chochote kwa matatizo yangu, siwezi kukizi. Basi ungenipata 10,000 angalau, ningejua naanzia wapi.
10,000. 10,000? Ha! 10,000? Wewe. Yaani mzee dukani kwangu 10,000 nikupe wewe. Hiyo familia yangu nitaipa nini? Jua mimi na familia, na mke na mtoto, naishi nao, nalipa kodi. Alafu tu 10,000 yangu nikupe, maana yake nini sasa? Siwezi kukupa 10,000, alafu unasema bila aibu. Oh, ngani bana 10,000. 10,000. Kia nikwambie, wewe kama una shida na matatizo, kubaliana na chochote ambacho nakipata kwenye maisha yako. Sasa mimi nakupa baadaye ushukuru, tena nataka tena 10,000. Kama unataka pesa yangu basi utanirudishia. Nirudishie pesa yangu. Rudisha langu. Rudisha. Mbona urudishi? Hebu acha mambo yako ajabu ajabu bwana. Mtu anakupa hela shukuru. Nikupa 10,000, nikupa 10,000 ya nini? Wewe mwenyewe sipati faida 10,000. Hebu nenda toka.
Mume wangu. Za kazi. Kuna jambo nataka nikuulize. Nasikia unatembea na Kase. Mama Nila ni yule dada mweupe mweupe. Habari zako ninazo. Nasikia unatembea na yule binti. Sikiliza mume wangu. Mimi ninachotaka uniambie ukweli tu nijue. Una mahusiano naye yule binti au una mahusiano naye? Halo. Ah, wananichezea hawa eh? Hawanijui hawa. Yaani huyu Kase huyu. Subiri. Nitawakomesha. Na nawapata huko nyumbani kwao.
Yaani ni heri ambavyo nimekukuta hapa, maana naona umenipunguzia safari. Huu mguu bibi ulikuwa unakuja kwako. Yaani toka ulivyoanza kuleta marejesho sijaona faida yoyote ambayo unaniletea mimi. Hii ni wiki sasa hivi marejesho yangu hujarejesha. Wewe binti una tatizo gani? Eh? Wewe unahisi labda pale ofisini mimi nilikuja kucheza sindimba? Bibi, nataka hela yangu.
Dada, najua kama unanidai, ila sasa hivi mimi nina matatizo. Naomba univumilie, nitakuletea pesa yako dada yangu.
Hivi nikuulize swali dogo tu. Kila mtu akiwa anamuelezea mwenzie matatizo tutaelewana kweli? Eh? Mimi mwenyewe nina matatizo chungu mzima. Dada, nataka pesa yangu. Pale sikuja kucheza sindimba, sijui unanielewa. Pale nimekuja kikazi zaidi. Sijaja kutia hasara pale, nimekuja kupata faida. Nataka hela yangu.
Dada, hapa nina kapesa kadogo tu aka. Naomba univumilie, mimi sasa hivi nina matatizo, nitakuletea pesa yako. Hii pesa unaiona pia nina shida nayo mimi.
Naomba hiyo. Lete hiyo. Kapesa kadogo eh? Hiyo pesa ndogo ambayo unaidharau wewe kuniletea mimi, basi mimi ninaitaka sana tu.
Dada, naomba unipatie kwa kiasi cha pesa. Mimi nina matatizo sasa hivi, mwanangu anaumwa. Hiyo pesa nitaka nimpeleke mwanangu hospitali dada yangu.
Rejesho mkishashindwa kurejesha, unaona sijui mtoto wangu anaumwa, sijui huyu kafanyaje, sijui nimefiwa. Bibi, hayo maneno sitaki. Nakupa chance kuanzia sasa hivi. Ukiona natia timu asubuhi nyumbani kwako na kuja kufilisi kila kitu ambacho kina thamani ya hela yangu. Sijui unanielewa?
Dada, naelewa kama nadaiwa. Naomba unisaidie hiyo pesa. Mimi nitakuletea pesa yako yote dada yangu. Naomba unisaidie dada yangu. Nistiri mwanamke mwenzio.
Sitaki masiala kwenye pesa. Mchezo pesa tu hapa. Sijui unanielewa? Nachotaka pesa yangu. Chance niliyokupa ndio hii. Nataka mpaka kesho asubuhi huo umeniletea pesa yangu. Basi sina maneno mengi.
Mke wangu, tulikuwa tusikilizane kwenye simu. Ulikuwa unasema?
Usichokisikia kitu gani? Nilikuwa nakuuliza, nasikia unatembea na kasi.
Kafe ndo nini baby?
Kasi yule dada mweupe, nasikia mwanamke wako yule Manila.
Baby, kafe ndo nini? Kafe anaingiaje kwenye maisha yangu mimi na wewe? Ndio kitu gani hicho? Mimi unaniita tuzungumze masuala ya maana, ndio masuala ya kafe. Mimi simjui huyo mtu mke wangu kabisa.
Ah, unanifanya mimi sina akili eh? Unanifanya mimi mjinga eh? Unadhani anaendelea siyajui? Najua mambo unayofanya na makahaba zako.
Baby, mbona mimi sielewi?
Uelewe?
Ah, mke wangu, enda kama naye tukajadili masuala ya ujauzito, masuala ya maisha yetu ya ndoa, tusiingize mtu mwingine. Unaporuhusu mapenzi yetu aanze kuingia mtu mwingine, maana yake hawatakii mema mapenzi yetu. Baby, sina mwanamke yote mimi ninamfahamu zaidi ya wewe mke wangu. Wewe kipenzi changu.
Yaani upo huko na makahaba zako afa uje kujadiliana na mimi. Nadhani hamjanijua eh? Sasa subiri. Nitaenda kumuonyesha huyo kaka atanijua mimi na.
Ah, baby, nisikie. Ah, mke wangu nisikie.
Hebu
Nisikie.
Odi. Odi. Sasa hizi.
Salama, karibu.
Asante. Samahani, Banila nimemkuta.
Yuko.
Samahani, naomba niitie.
Baby. Kuna mgeni wako.
Banila. Mtoto anaumwa sana. Nimezunguka kwenye mizunguko yangu ili nipate pesa nimpeleke hospitali, nimeshindwa. Naomba nisaidie. Naomba nipatie hata 10,000 nimpeleke mtoto hospitali.
Unajua kila nikikutana na wewe, yani kiukweli nikikutana na wewe uso kwa uso, huwa najiuliza maswali mengi sana kichwani, lakini nakosa majibu.
Wapi ilipo sau yako wewe mwanamke? Mama Niran, haya ni maisha yangu mengine mapya. Tafadhali naomba achana na mimi. Si unanielewa? Na kuhusu mtoto nilishakwambia sina pesa, nikipata nitakupa. Kwa nini unanifuatafuata mwanamke?
Banilan, hujui mtoto kula yake, hujui mtoto vaa yake, hujui analala wapi. Yaani leo mtoto anaumwa, nimekuja unisaidie pesa nimpeleke hospitali, unaninyima.
Kwa hiyo unamaanisha ha? Sijitambui, sina akili mimi, chizi mental. Wewe. Mimi najua kuzaa, nina uchungu kama mzazi, nielewe. We mwanamke vipi, unataka nifanye nini? Ama nikuambie nini au nitumie lugha gani ili unielewe? Nipige ngoma zipi ambazo wewe utazisikia? Mama Niran, tafadhali niache basi, niache haya maisha yangu mapya.
Sina maana hiyo, ila naomba msaada wako. Nimeshindwa kwa hili.
Hata kama Mama Niran upendi niishi kwa amani mimi? Eh? Utanikondesha mwanamke, acha gubu, acha gubu Mama Niran tafadhali. Au unataka tuendelee mimi nawe kuwa madui? Eh? Kila siku mimi mundani ugomvi. Haya maisha yangu mapya, tafadhali naomba uondoke nyumbani kwangu please. Toka.
Banilan,
Toka!
naendea wapi saa hizi? Tambua yule ni damu yako.
Nimekataa mtoto. Kuwa mwelewa mwanamke. Eh? We chizi au? Tafuta watu wa kuelimisha maisha yakoje, wanadamu wanaishi vipi. Yaani kuzaa na huyu mwanamke imekuwa shida shida mie. Wewe naomba uondoke na wachane na maisha yangu, mpumbavu wewe. Wewe unanichukuliaje mimi? Eh?
Pole sana.
Njoo basi. Njoo. Asante sana. Kiukweli leo nimeenjoy sana.
Sijali Shem, kawaida tu.
Sawa, nadhani kama jinsi tulivyoongea ndani, tumeongea mambo mengi sana juu yetu. Sawa eh? Kwa hiyo haina shida, unaweza kaenda tu.
Kwa hiyo sasa ile issue
Issue gani?
si ile kuomba pesa.
Nilijisahau. Samahani sana. Nilitamani kukupatia zaidi ya hii, lakini kuna mambo yangu yameingiliana. Kwa hiyo samahani, naomba upokee kidogo.
Usijali, hata hivyo pia nashukuru. Lakini Shem, naomba hili swala liwe siri yetu mimi na wewe. Asije Banilan akajua chochote vile. Si unajua ulivyo na Banilan, na maana akishajua atanichukulia tofauti. Tafadhali naomba nilindie heshima yangu.
Usijali, hakuna mjinga wote ambaye ataokota dodo afu akaitangaze. Asante sana.
Sawa, asante.
Sawa, naweza kwenda.
Nilan baba. Nilan. Pole mwanangu.
Mama Nila ni mwanangu, unakaa akiba kidogo kakumfikisha hospitalini. Basi vizuri. Latifa, hebu mchukue mwenzio umsindikize kwanza.
Abe mama, haina shida.
Haya wanangu.
Manila, jikaze mdogo wangu, mtoto ameshatutoka. Jikaze, jikaze kama mtoto wa kike, jikaze kama mzazi. Usilie mdogo wangu, usilie. Kaze, jikaze, jikaze kike, jikaze, jikaze Manila. Jikaze, jikaze mdogo wangu. Hapa tuko njiani. Jikaze kwanza tumstiri mwanao.
We mbwa, we mbwa, toka nje! Banilan, umepata nini? Ona leo Nilan ameaga dunia. Nilan amefariki. Wewe ni baba gani? Mbona una huruma? Ulijua unanikomoa. Banilan, ulijua unanikomoa mimi. Mwanangu leo hayupo. Mwanangu leo ameniaga dunia. Banilan, umefanya nini? Inaniuma Latifa, inauma. Huyu mwanaume aina gani asiokuwa na huruma na kizazi chake? Mwanaume aina gani huyu? Sasa leo una furaha, si ndio? Mungu kake. Baba Nilan, huyu mimi sio mtoto wangu. Mtoto wangu mimi nilikuwa nikimwita anaitika, nikimlisha anakula, anaenda shule na pia anapumua. Huyu aliyelala ni wa kwako. Ita familia yako mfanye sherehe, ita jirani zako wakusaidie. Kiufupi, umelizika. Chomeni mishikaki mule, mimi sio kwangu.
Halo dada.
Mdogo wangu upo nyumbani hapo?
Nipo nyumbani dadangu.
Sikia nakupitia shemeji yako kazingua. Yaani nataka twende tukaanzishe tumbwili nimuonyeshe mimi nani. Subiri nakupitia sasa hivi.
Nini tena? Nini?
Nisubiri nakuja, nakuja sasa hivi hapo nakupitia nakuja ningoje.
Nini? Nataka nijue nini?
Mama Nila, mwanangu usilie. Kulia sio solution ya kutatua tatizo. Yaani hapo sasa hivi kilichobakia ni kupambana. Simama, nenda kashirikiane na mzazi mwenzio, uhakikishe mnaenda kuhifadhi mwili wa marehemu. Mimi najua umepambana sana kazi, Mama Nila, kuhakikisha mtoto wako anaupata uhai, lakini Mungu hakupenda.
Kazi ya Mungu haina makosa. Inuka mwanangu, inuka.
Weka baba mzee, mchukua meza, tunaomba toka nje. Toka nje, mdangaji mkubwa wewe, usiochagua wanaume. Kama mbwa koko ukitaka kunicho mbele yako unatafuna tafuna, toka nje. Umezoea kuchukua wanaume za watu eh? Sasa safari hii ulipoingia umeingia pabaya, nakwambia nitakuonyesha. Wewe mdangaji mzee, mchukua wanaume za watu, kahaba mkubwa wewe. Umedangadanga kote, umeona kutosha kwa umdangie mume wangu. Sasa nakwambiaje? Leo nitakukomesha tena nitakuonyesha.
Dada, huyu ndio alokuchukulia mume wako?
Ndio yeye, sijui anajiona nani, sijui anajiona mzuri mwenyewe.
Sura imekushuka kama papai bovu mtini. Una haya.
Wanangu, kwani kuna tatizo gani? Alafu jamani, muda si mrefu wenzenu tumepata msiba.
Msiba na kuchukua waume za watu inahusiana nini? Sasa kama msiba, kama nimesema leo nitamkomesha, leo nitakuonyesha wewe, nitakuonyesha nakwambia.
Dada. Dada yangu. Dada. Dada. Dada, usiniache dada. Nakwambia huyu akifa tunagawana majengo. Dada, usiniache.
Ya Latifa.
Kunaendelea nini hapo nyumbani? Mungu wangu. Kwani mimi na mkosi gani huu mwaka?
Mama Nila ni ndugu yangu, pole sana.
Nimeshapoa shoga yangu.
Unaendeleaje sasa?
Naendelea vizuri tu.
Yaani uko msibani, huyo mume wako anavolia, yaani analia, yaani sio kulia, yaani analiza watu jinsi anavolia.
Shoga yangu Maya, natamani kwenda msibani kumzika mwanangu, lakini nashindwa. Naingiaje msibani?
Yaani sasa uko msibani au ndugu zake Muha amejaa hivi kwa kile kitendo ulichokifanya cha kumsukuma yule mwanamke kuanguka pale chini. Na toka alivyotoka pale tu walivyofika hospitali hajachukua hata dakika 3 yule mwanamke amefariki. Yaani unatafutwa ndugu yangu, yaani kila kona watu wamekaa na kisha kila utakapotokea wakukamata. Yaani kiukweli nakuonea hadi huruma sana.
Maya, kwani nimemkosea nini Mungu mimi? Huu mwaka sijui hata na umalizaje. Kila siku mimi majanga tu. Janga hili sijamaliza, limeingia tatizo lingine. Sijui hata nimemkosea nini Mungu. Sijui hata naelekea wapi mimi. Mimi nimekuwa mtu wa matatizo tu kila siku. Ona leo nashindwa kwenda kumzika mwanangu. Kizazi changu. Majirani wanaenda kuhudhuria msiba mtoto wangu, mama hayupo Maya. Natamani.
Pole sana ndugu yangu, ila nina imani ipo siku Mungu atakusimamia katika maisha yako. Hii ni mitihani tu.
Bakisha nini duniani? Mbona matatizo yote yamenielemea mimi? Sina baba, sina mama, ni majanga tu kila kona. Kula yangu shida, kuvaa kwangu shida, hata pia kulala kwangu ni sehemu ya shida. Ni bora nife tu, sioni faida yoyote ya kuishi duniani. Kama kufa kafa mwanangu Nilan, ninasubiri nini katika hii dunia? Na hakuna chochote nilichokibakisha. Ewe Baba, naomba nirudi kwenye mikono yako. Naomba unipokee mtoto wako. Sioni cha kukifanya kwenye hii dunia. Nina imani niliwasindikiza binadamu wenzangu. Acha nije nipumzike. Amina.